Natoka Siaya County.
Chana simu rangi.
Na 2027 hata nimetoka kuongea na Oburu sasa amesema amechoka kweli.
Uongo.
Na mimi ndio senator wa Siaya County. Na hapo sitoki. Yeah. Mimi naenda hapo na ninajua nitachukua hiyo kura, Speaker. Speaker, in this life there are things you don't have to respond to, Mr. Speaker. So
Okanga. Na unataka nikupee chance?
nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada na leo hii mada imeletwa hapa, Speaker. Mada moto moto. One, eti Ruto alisema ya kwamba ati 2027 atashinda na kura. My friend, mimi nataka kuambia hivi. I don't care Asoriati Bim and I don't even bother. Ruto ashinde na 7 million votes ama ashinde na 3 million votes, Mr. Speaker, I don't care. But nataka kuambia William Samoei Ruto, aya Soriati Bim nilisema hapa, hii ni Nairobi na siko hapa kuenrich anyone in this country, Mr. Speaker. Niko hapa kujitafutia pia maisha yangu. Siwezi kuwa hapa natangaza Kalonzo tosha, Matiang'i tosha, eti Gachagua tosha. Si wako na watoto yao pia wakuja hapo watangaze tu. Saa hii kila mtu ashughulike na maisha yake. Hata we mtu wa two term, nasikia unakujanga unasema ati hapa Ruto two term. Ruto ako na mtoto anaitwa George Ruto. Ako na mtoto anaitwa wewe. Spika, hii mambo ya Ikweta tutafunga hii. Spika, ako na mtoto anaitwa Charlene Ruto. Hajawahi kuja hapa Charlene Ruto, hakuna mahali ushaisikia ati babangu two term. Ushaisikia George Ruto anasema babangu two term? Then wewe unakazana hapa eti Ruto two term, two term. My friend, nataka kuambia mavijana, let us focus. Unasikia? Tuangalie future yetu. Hao watu walishatengeneza future yao. Na ninataka kuambia Ruto, hii ni nchi yetu. You cannot decide to us at 2027 you will win with the margin votes. My friend, 2027 we will deal with you. Hautatuambia ati wewe ni Ruto, pia sisi tutakwambia hii nchi tuko na say. Na hii nchi Raila Amolo Odinga alikufa wakati alipigania demokrasi wakina Matiba. So wewe unataka kuniambia eti sasa wewe hiyo demokrasi yenye Raila Amolo Odinga alipigania yote unataka kushuffle? We will deal with you. Wenye wakukufa watakufa. Hata Nuru akufe, Oria baki, nchi itaendelea.
Oria, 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 Oria.
Nchi itaendelea.
Iwe wacha.
Mr. Speaker, siwezi allow Bachole anitishie.
So Mr. Speaker, so Mr.
Analala kwa nyumba kama paka peke yake.
Speaker, Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia na Ruto pia anasemanga, walikuwa anasema ama Gen Zs wamedharau, Mr. Speaker. Ma Gen Zs ni movement, tena ni movement kubwa, Speaker. Na nimeona sasa ma Gen Zs wamejipanga na wamesema ya kwamba Ruto 2027 wanakupeleka nyumbani. Ruto alikuwa aende nyumbani, Mr. Speaker. Lakini why not ingekuwa Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, Ruto sasa angekuwa president. But because Raila Amolo Odinga alimfavor on the hands of angry faces, on the hands of yokes, Mr. Speaker, huyu jamaa kutoka. Na this time round hao ma Gen Zs wamesema wako na leader yao. Wako na leader yao na nasikia ati anaitwa Anthony, Mr. Speaker. 2027 nasikia William Samoei Ruto utaenda na backdoor. Utaenda na backdoor. Wakina Kalonzo pia mimi nataka kuambia mujipange. Mushikane na hao ma Gen Zs. Mushikane na hao watu. Hao watu ndio wanaweza komboa hii nchi. Unajua Speaker, mimi nilishapita hiyo docket ya Gen Z. Sasa mimi ni mzee, lakini na haja ama vijana ya kwamba mushikane ma Gen Zs mtoe William Samoei Ruto. Speaker, nikimalizia, nataka kuambia wabunge wetu ya kwamba we will not tolerate your nonsensity. We will not tolerate your stupidity. Mr. Speaker, these people are causing a lot of mess, Mr. Speaker, in this country. Unapata eti Ndindi Nyoro huko Kiharu, Mr. Speaker, anafundisha watoto na 500 tu, 500 per term mzazi analipa, lakini unapata wetu hata kuna mtu amekaa hapo, pesa ya basari ya peani, pesa ya kura na kera nini atengenezi mabarabara.
Hao watu tunawaambia 2027 you are marching home and we will not sympathize with anyone. Uwe hujafanya kazi, utaenda nyumbani. Speaker, mayouth wajajua chenye wanataka. Nimeona wengine, Speaker, nikimalizia tu kidogo. Nimeona wengine hapa wanauza bursary. Speaker, nataka kuambia kama you don't know the basics of education, the importance of education, wacha kuchukua bursary ya babu hapa. Unasikia? Mimi hata ningeenda hapo sikuenda. Babu hawezi nipea bursary, ananijua vizuri na anaenda kupea nani hiyo bursary?
Una mtoto.
Lakini unataka nikuoe bro, nitakuoa. Hiyo ujinga mwachane nayo hapa. Speaker, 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 hii mambo ya kuambia mwanaume, hii mambo ya kuambia mwanaume eti hujaoa, my friend, sio lazima nikiwa na bibi niwaletee hapa.
Uoe hiyo
Nilete hapa wafanye nini? So nataka kuambia mayouth, wacha kuuza bursary. Fanya kazi na hiyo bursary. Asante sana Mr. Speaker.